Na mamia ya wafanyakazi katika kampuni ya karatasi ya Industries walitatizika Jumamosi baada ya maji ya mto Ngong uliopakana nao kupenya kwenye kiwanda hicho na kusababisha mafuriko na hasara kubwa. Kwingineko, watu wawili wamefariki katika eneo la Tana River na mamia wengine kuhamishwa makwao katika maeneo ya Budalangi, mafuriko yakiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti nchini. Mwanahabari wetu Martin Mwangi na maelezo zaidi.
Jijini Nairobi, wasimamizi na wafanyikazi katika kampuni ya Karatasi Industries Limited inayotengeneza vifaa vya kuandikia maeneo ya industrial area walilazimika mchana kutwa Jumamosi kuondoa maji ya mafuriko yaliyoikumba kampuni hiyo. Wanahesabu hasara ya mamilioni. Mto Ngong unaopita nyuma ya kampuni hiyo umefurika na maji yake yanavuja kwenye kuta na kusababisha mafuriko ndani ya kiwanda hicho. Uongozi wa kampuni hiyo unalaumu tukio hili kwa utupaji mkubwa wa taka kwenye sehemu ya juu ya mto huo na udongo unaowekwa kwenye njia ya mto huo sehemu ya chini.
Problem starts from upstream near the Likoni Bridge, where we've got an illegal dump site. So a lot of garbage has been dumped there. So when the water comes, it also, when it overflows, it carries the garbage with it downstream, and it gets clogged downstream. That water, when it doesn't flow smoothly, it pushes back into our wall, this wall you're seeing here, and it puts a lot of pressure. And the water has found its way into our factory, seeping underground.
Aidha, uongozi unasema kuwa hili silo tukio la kwanza, kwani limejirudia mara mbili, mwezi Januari na mwisho mwa mwezi Machi. Mikutano kadhaa kuhusu hali hiyo imefanywa pamoja na maafisa kutoka serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti bila matunda. Zaidi ya watu 800 wako katika hatari ya kupoteza kazi.
The first flood, which was in January, was in hundreds of millions of shillings. And now this other one, which happened just the other day, towards the end of March, was double that. I don't know how long we'll survive with that kind of loss as a business.
Katika kaunti ya Tana River, wakazi wanakodolea macho janga jingine tangu kuanza kwa msimu wa mvua ndefu. Watu wawili tayari wameaga dunia baada ya kusombwa na mafuriko eneo la kaskazini mwa kaunti hiyo.
We have already received communication from national government. Move higher, because the Masinga Dam and the rest of the dam are full. As we are telling them, don't just move higher, we are helping them to settle higher.
Huko Budalangi, kaunti ya Busia, zaidi ya familia 200 zinatafuta usaidizi baada ya kufurushwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa na kufurika kwa ziwa Victoria. Wakazi sasa wanaishi kwa hofu ya kuambukizwa magonjwa yanayotokana na maji. Martin Mwangi, NTV.